Usije naye tena ibada. What is the problem today?
Leo shida ni nini?
Mama amechukua mume wa wenyewe.
He says his mother has taken someone's husband.
Please allow me to solve this big problem here.
Tafadhali niruhusu nisuluhishe hii shida.
Mami, Mungu akikupa mtoto kama huyu utamfunga wapi?
If God gives you this kind of a child, will you be able to change him?
Na mamake pia huwa hajui anaenda kusema nini. Ulikuwa unajua atasema nini?
Did you know that your son was to say that?
Toto, mama amechukua
Yeah? Mume wa wenyewe.
His mother has taken someone's husband.
Ako kwa nyumba saa hii.
He said the man is in the house right now.
Mami, mtengenezee chumba chake unamfungia huko.
Basi sasa itabidi uniokoe sasa, uniambie ndoa yangu ni gani juu mimi bwana alingekuwa mwenye alikuwa amenioa ambaye ni babake, tuliachana na niligundua alikuwa na bibi. Nikaoleka mara ya pili, mahali nipata huyu mtoto naye alikuwa bwana ya mtu same na huyu. Sasa mimi yangu ni gani basi?
Na yule ambaye yuko sahihi ni wa nani?
Huyu baba yake huyu na ni bwana wa mwenyewe. Sasa hiyo kitu pia mimi naweza komboleka basi. Sasa pia mimi nikomboe sasa, ni mimi nitoke kwa ndoa za wenyewe.
Ulipokuwa na ujauzito wa huyu mtoto ilikuwa tu ni mimba ya kawaida?
Eti?
Ulipokuwa mjamzito na huyu mtoto ilikuwa ni mimba ya kawaida?
Ilikuwa na mambo mingi sana juu sasa.
Okay. Usije ibada.
Yes.
Hata mimi namuogopa. Amechukua mume wa wenyewe.
Ndio.
Ako wapi?
Kwa nyumba.
Anatuona kwa TV?
Eh. Anaitwa Dominic Chalo.
Pastor, ama nikuachie huyu mtoto? Niruhusu tu nimpeane kwa hii madhabahu yako.
Huko mbele ulimwengu utajua ulizaa nani. Usijali.
Amen.
Ni mzuri si mbaya. Sawa. Hawazaliwi wengi dunia hii. Wanazaliwanga mmoja mmoja dunia hii. Wakija wanakuja kwa ajili ya kesho.
Amen.
Sawa. They come for tomorrow. But you will know them by their characters.
Utawatambua kwa tabia zao.
So the man is called Dominic Chalo.
Yule mwanaume anaitwa?
Yes.
He is not your father.
Sio baba yako.
I don't know. Ask ma.
Do you know your father?
I have never seen him.
Do you want to see him?
Unataka kumuona?
But it's a man of someone.
The man of what?
Someone. Mpango wa kando.
Ewo. So you are not interested in knowing him.
Kwa hivyo hautaki kumjua.
You don't want to know him.
Hautaki kumjua.
Ni mtu wa wenyewe. Sasa unataka nikae na baba wa wenyewe? Hiyo ni dhambi kwa Mungu.
Ha?
Hiyo ni dhambi.
Ni dhambi kwa Mungu.
Eh.
Okay.
Unataka mama asikanyange mbinguni?
Ha?
Unataka mama asikanyange mbinguni?
Ah, nataka mama akanyage mbinguni. So okay, nikumbushe uko na miaka mingapi?
9.
9. Ni za kweli?
Ndio.
Mami, umemwacha wapi huyo mtu?
Where did you leave this man?
Umemwacha wapi?
Iko tu hivyo amesema kwa nyumba.
Hapo hapo amesema.
You left him in the house.
Ukitembea naye unamvalisha kofia, unamfunika uso.
Mask.
Ha?
Kwa ile mask ya kichwa.
Utamvalisha mask. Uko na hakika itafunika macho? So you want me ama mumalize hiyo kesi? Ha? Mumalize. You want me to send that man out of your mother's house?
Unataka mchungaji?
Yes, and bring the ones you said.
Today?
Yes.
He should leave your mother's house today.
Yes.
You don't want him?
Yes.
Why?
Kwa nini?
Because that is bad thing that we are doing when we know. Because we watch your channel.
You watch my channel.
Yes.
So you know what is good and what is bad.
Yes. Yes, of course.
So Mr. Chalo should leave your mother alone.
Yes.
So that your mother can be married in a proper way.
Yes.
And you will love her husband.
Of course.
Thank you so much.
Pastor! Wait, wait! I want to say something that brought me here.
You want to do what?
To say something that brought me here.
Please don't say something.
Tafadhali usiseme kitu.
Please.
Please.
People that will die at our ushago.
What do you want to say?
Unataka kusema nini?
Anko yangu alibondwa na tuktuk akavunjika mguu mara mbili.
Ehe. Tumfanyaje?
Umwombe na shosho pia.
Utawaona ukienda huko?
Eh?
Ukienda huko utawaona?
Tanga.
Ha?
Mama amekataa tukipitia huko.
Mama alisema msipitie huko.
Anaogopa uchawi.
Nikumbushe kidogo, uko na miaka mingapi?
9.
Okay, nataka tufanye agano sahi, tuelewane. Me and you.
Yeah? Okay.
Me and you.
Okay.
Mimi na wewe.
Please, I will pray for the two people.
Tafadhali nitaombea hao watu wawili.
Please hand over my microphone to him.
Tafadhali peana kipaza sauti.
And what about my father?
Which one?
You said you will bring him.
Yes.
I will pray for your mama to be married in a proper manner and your father will come.
Okay. We have solved the case.
Ah, I've solved the test.
Yeah. Yes.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Toka hapo karibu. I don't want more tests. Toka hapo karibu. Ah, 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 ah. Baba, ukizaa mtoto kama huyo